Wapendwa ndugu jamaa na rafiki, na wasalimuni nyote katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Karibuni tena katika mwendelezo wa masomo yetu, na leo tukiendelea kujibu swali letu, je, kanisa la Waadventista wa Sabato ni kanisa la Mungu bado, au ni Laodikia wa Mungu bado, au ni Laodikia iliyokwisha kutapikwa? Ni swali letu lililoko mezani. Karibu. Kabla ya kuendelea, tumkaribishe Mungu awe pamoja nasi ili atuongoze kuanzia tunapoanza mpaka pale tutakapomaliza. Karibu tupige magoti tuombe. Tuombe. Tunakushukuru Mungu muumba mbingu na nchi kwa neema na rehema zako. Tuhurumie na kutusamehe makosa yetu. Tunakusihi uwe pamoja nasi tunapoanza kujifunza mpaka pale tunapomaliza. Ni machache tumeomba tukiamini na kushukuru, tukijua utatenda mengi, kwa kuwa tumeomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amina. Naam, habari rafiki, na kusalimu tena katika jina la Bwana na mkombozi wetu Yesu Kristo. Hapa nyuma kidogo niliwatumia clip au video iliyokuwa ikionyesha mkutano wa Waadventista wa Sabato uliokuwa umehudhurisha, waliokuwa wamehudhuria ilikuwa ni viongozi wa Kiadventista wa Sabato, ambapo na BB alikuwepo na Ted Wilson alikuwepo, na pia ulikuwa unahusisha viongozi wengine ambao wanajihusisha na ibada za umizimu, na pia zaidi walikuwepo viongozi wa Kikatoliki. Hiyo ni ibada ambayo ilifanywa na ni ibada ya kiekumene, na tukadhihirisha namna gani ambavyo Ted Wilson ni mwongo akituambia kwamba kanisa haliwezi kujihusisha na ibada za kiekumene au na ekumene, lakini huku kwa siri wakihudhuria katika mikutano yao ya kiekumene ambayo huwa inafanyika kwa siri na mengine ikiwa inafanyika mbalimbali huko Vatikani. Karibu leo. Leo nitaendelea kukudhihirishia ni namna gani ambavyo Ellen White alilionya kanisa, alivyozidi kulionya kanisa wakati alirudi nyuma, na mpaka leo kanisa imepelekea kuwa limeharibika. Na pia leo tutakuwa na majibu kwa kauli ya Pastor Mbaga. Tutamsikiliza Pastor Mbaga anasemaje, then tutakuja na kauli ya majibu yake. Kabla ya kuendelea, tupate leo kujua kwamba tutaangalia miaka ipi. Baada ya kipindi kilichopita tulikuwa tumeangalia kipindi cha mwaka 1862. Leo tutaangalia kipindi cha mwaka 1865 na 1868. Remember kwamba katika mwaka 1868 nukuu iliyotolewa ilikuwa ni kali sana ya kulionya kanisa, na tutaiangalia nukuu hiyo iliyotolewa ilikuwa inasemaje. Baada ya hapo tutapitia kwenye majibu kumjibu Pastor Mbaga kila anachodanganya. Pastor Mbaga anawadanganya washiriki. Pastor Mbaga anadanganya kanisa, anadanganya ulimwengu, anasema kinyume na roho ya unabii na Biblia. Hao ndio wachungaji ambao tutaona hapa Ellen G. White amesema nini kuhusu hao wachungaji. Basi karibu. Mwaka 1860 ngapi tuliangalia kipindi kilichopita 62, tukaona kwamba kanisa lilikuwa limeingiliwa na adui, na hii kauli tuliiona ikiwa imetoka katika kitabu kile ambacho ni Shuhuda za Kanisa, gombo la kwanza, ukurasa wa 274 hadi 287. Tukaona kwamba Ellen G. White alitoa kauli akisema wale wanaodai kuwa Wakristo katikati ya hatari za siku za mwisho na hawaigi kielelezo cha unyenyekevu, kujikana nafsi, wanajiweka wenyewe katika matabaka ya adui. Umbali unaongezeka baina ya Kristo na watu wake na kupungua baina yao na ulimwengu. Tukaona kwamba kanisa lilikuwa linapunguza umbali wake kutoka kwa Kristo na kurudi ulimwenguni. Tukakwambia kwamba nukuu hii haipo hapa tu, ipo pia katika kitabu kile ambacho ni cha Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 8, ukurasa wa 119. Nukuu ile pale ipo kwamba kanisa kila siku lilikuwa likirudi ulimwenguni. Karibu basi leo. Leo tutapita mwaka 1865 na mwaka 1868. Tutaangalia vipengele muhimu sana katika ujumbe hizi, na tutaangalia na namna gani ujumbe uliosemwa hapa umetimizwa leo hivi tunavyoongea. Maana hivi tunavyoongea wachungaji wa Kiadventista wametimiza yale yaliyokuwa yamesemwa hapa. Nukuu ya leo ya mwaka 1865 itatudhihirishia ni namna gani ambavyo maonyo, wito ambao ulitolewa na Mungu mwaka 1862 haukutiliwa maanani na badala yake kanisa lilizidi kurudi nyuma.
Basi nukuu hii inapatikana kwenye Shuhuda za Kanisa au Testimonies for the Church, gombo la kwanza, ukurasa wa 466 hadi 69 na 178 hadi 79, na ni ya Disemba 25, 1865. Anasema hivi: naliona kwamba kazi muhimu sana iko mbele yetu. Umuhimu wake na ukubwa havitambuliwi. Kadiri ambavyo niliangalia kutokana na tofauti, kutokuwa na tofauti ambako kulionekana kila mahali, nilipatwa hofu kwa ajili ya wachungaji wetu na watu. Sikiza, hofu inatanda juu ya nabii. Ni katika kichwa cha nabii, katika mafikara ya nabii, anasema alipata hofu. Alipata hofu kwa sababu ya kile kilichokiendelea miongoni mwa wachungaji na watu waliokuwa wakiitwa, waliokuwa wakijitapa kuwa ni watu wa Mungu. Ilionekana kuwepo na kupooza katika kazi ya ukweli wa leo. Kazi ya Mungu ilionekana kusimama katika hali yao ya sasa ya anasema katika hali yao ya sasa ya kutaka makuu ya dunia hii. Anasikia, anasema ikiwa ni pamoja na kukosekana kujiweka wakfu kwa Mungu, kujitoa kwao, anasema kujitoa kwao kwa ubinafsi, hawastahili kabisa kupokea mvua za masika, na baada ya kuwa wamefanya yote, kusimama kinyume na hasira ya shetani ambaye kwa mavumbuzi yake angewasababisha kupoteza imani, akiwafungia juu yao baadhi ya madanganyifu ya kufurahisha nafsi, kwamba walikuwa hawaonekani kustahili kupokea mvua za masika. Lakini wito tutaona hapa utakavyokuwa unatolewa kwamba walikuwa wanapaswa wafanye matengenezo ili waweze kustahili kupokea mvua za masika. Kumbuka hiki kipindi tunasoma kipindi ambacho kanisa lilikuwa ni vuguvugu na bado lilikuwa na nafasi ya kutubu. Anaendelea anasema, wanadhani wako sawa wakati ambapo wote wako katika makosa. Wachungaji wote na washiriki wote walikuwa wako katika makosa. Hivyo ni sawa na kusema kanisa zima lilikuwa liko katika makosa, isipokuwa wachache tu, na hapa wachache hawajaorodheshwa. Lakini siku zote Mungu amekuwa na waaminifu wake na watakatifu wake kama kipindi cha Elia. Anaendelea anasema, wachungaji wanatakiwa kuwa vielelezo kwa kundi la Mungu. Anatoa wito kwamba wachungaji walipaswa wawe vielelezo kwa kundi la Mungu, lakini sikiza tena anavyosema, lakini hawako salama kutoka kwa majaribu ya shetani. Wao ndio hasa ambao anawatafuta ili kuwanasa katika mtego, ubinafsi, unafiki na kila aina ya udanganyifu. Shetani huvivarisha kwa vazi la ukweli kabisa na haki, na hushinda katika mafanikio yake, hata kwa wachungaji na watu waliodai kufahamu njama zake. Naliona kwamba kabla kazi ya Mungu kusonga mbele kwa kasi, sikiliza, Ellen White aliona katika maono akasema, anasema kwamba kabla ya kazi ya Mungu kusonga mbele kwa kasi, wachungaji lazima waongoke. Huu ni wito ambao Mungu alikuwa analiita kanisa. Wachungaji walipaswa kuongoka. Wachungaji lazima waongoke kabla hawajawatia nguvu ndugu zao. Matengenezo yanahitajika kati ya watu, lakini lazima yaanze kazi yake ya utakaso kwa wachungaji. Wachungaji walikuwa wanarudi nyuma, na ukiongozwa na mchungaji kipofu, na wewe mwenyewe utakuwa kipofu, na wote mtaishia shimoni. Ndicho ambacho kinaendelea leo. Leo wachungaji ni vipofu. Katika hiyo klipu ya Mbaga, labda naweza nikawa hata niko na kuchelewesha, lakini acha niisome hii. Tukimaliza kuisoma nikuwekelee hiyo klipu ione. Wachungaji ni vipofu na washirika wamekuwa vipofu. Wachungaji wamesimama kuentertain watu, wanawaambia mafundisho laini ambayo hata hayako katika maandiko matakatifu. Anaendelea anasema, naliona kwamba kabla kazi ya Mungu kusonga mbele kwa kasi, wachungaji lazima waongoke. Wachungaji lazima waongoke kabla hawajawaita ndugu, hawajawatia nguvu ndugu zao. Matengenezo yanahitajika kati ya watu, lakini lazima yaanze kazi yake ya utakaso kwa wachungaji. Ni walinzi juu ya kuta za Sayuni kupiga kelele ya onyo. Anasema ni walinzi juu ya kuta za Sayuni kupiga kelele ya onyo kwa wazembe wasiokuwa na mashaka, pia kueleza msiba utakaowapata wanafiki katika Sayuni. Hii ndiyo kazi ya wachungaji, kwamba ni walinzi, wanatakiwa wao wapige kelele ili kuamsha wazembe na wale wanaotilia mashaka kuhusu ujio wa Yesu na kuhusu imani ya Kikristo ya kweli.
Lakini leo hii hivi ninavyokuambia rafiki ndugu yangu ni kwamba hata wachungaji wa kanisa la SDA wao sasa ndio wamegeuka watu wa kupigiwa kelele. Ellen G. White alikuwa akiwapigia kelele wachungaji hawa kwamba wanapaswa waamke, lakini hakika yake tutaona huku mbele kwamba hawakuamka na tukio kubwa likatokea ndani ya kanisa. Anaendelea anasema, kuna kazi kubwa sana inayotakiwa kukamilishwa na watunza Sabato. Macho lazima yafumbuliwe ili waone hali yao halisi na kuwa na bidii katika kutubu, ama sivyo wataukosa uzima wa milele. Sikiza, ama sivyo wataukosa uzima wa milele. Ama sivyo wataukosa uzima wa milele. Hii inamaanisha nini? Kama wasingalitii, kama wasingaonyesha utii, maana yake Mungu asingaliwahesabu kama watu wake, kama watoto wake, kama tulivyosoma katika nukuu zilizopita, katika clip za video nilizozituma hapo tulipopita katika nukuu za kuangalia uasi wa SDA namna ilivyokuwa ikienda katika miaka mbalimbali. Anaendelea anasema, macho lazima yafumbuliwe ili waone hali yao halisi na kuwa na bidii katika kutubu, ama sivyo wataukosa uzima wa milele. Roho ya ulimwengu imewatawala na wameletwa katika utumwa na nguvu za giza. Mwaka 1865 kauli inayotolewa ni roho ya ulimwengu imewatawala viongozi waliokuwa wamepewa nyadhifa za juu katika kanisa, imewatawala na wameletwa katika utumwa na nguvu za giza. Kama viongozi walikuwa wametawaliwa na nguvu za giza, niambie kuhusu washiriki, niambie walikuwa wanahubiri nini, niambie walikuwa wanawaelekeza washiriki kumwelekea nani? Maana kama wametawaliwa na nguvu za giza, maana yake shetani was in control. Hii ilikuwa ni nukuu inayotoka kwenye Shuhuda za Kanisa, gombo la kwanza, ukurasa wa 466 mpaka 469, na kisha tukarukia 478 mpaka 79. Hii 478 mpaka 479 inamalizia kwa kutoa hii nukuu tuliyoisoma hapa kwamba roho ya ulimwengu ilikuwa imewatawala na kuwaleta katika utumwa na nguvu za giza. Dada White alipoyasema haya maneno alikuwa anayasema kwa uchungu mno, hakuwa anayasema kwa furaha kama ambavyo wengine leo tunaweza tukafikiria. Kama tungalivuta hisia, kama tungalijua kwamba Kristo alikuwa na fili namna gani wakati ambapo analiambia kanisa namna hii, hakika ilikuwa ni hali ya huzuni. Na leo tungekuwa tunajua ni huzuni kiasi gani Kristo anayo kwa maelfu yanayopotezwa na lile lililokuwa kanisa lake, hakika tungalijua ni wajibu gani tunaopaswa kufanya. Leo hii kanisa alihubiri dhambi. Leo hii kanisa limeacha kuhubiri ujumbe wa leo. Leo hii kanisa limeacha kuambia washiriki hii ni dhambi na hii sio dhambi. Wamevichanganya vitu vitakatifu na vitu najisi. Labda nikupe mfano matokeo ya watu kulala kanisani. Angalia, hawa ni vijana wa Kiadventista. Hawa ni vijana wa Kiadventista. Wanafanya michezo ndani ya kanisa, wanafanya entertainment. Angalia hawa. Naam, nafikiri huku nawaona rafiki na ndugu yangu. Hao ni vijana wa Kiadventista. Hao ni wale ambao wana wachungaji wanawasimamia. Huu ni uhuni mtupu, zaidi ya ni kwamba wanaonyeshana hadi alama za ufirimasoni. Angalia wanachokifanya hapo. Hakuna chochote wanachokifanya. Hakuna chochote wanachokifanya hapo isipokuwa ni uhuni. Ni uhuni. Na Kristo anapoona hivyo, unaweza kuniambia ni huzuni gani anapata? Unaweza kuniambia ni namna gani malaika wanashangilia wanapoona roho moja tu ikipata kuongoka na kumjua Kristo na kupanga kufanya hatua kwa ajili ya kumwelekea Kristo. Ikiwa kwa roho moja wanasherehekea sherehe kuu, malaika huimba. Je, niambie, roho zaidi ya moja zinapopotea ni huzuni kiasi gani mbinguni? Leo hii SDA na washiriki ya mamilioni ya washiriki, nafikiria kwa makadirio labda tukadirie milioni 20. Embo niambie, hao wote wanachukuliwa na wanafundishwa kuhusu dini nyepesi. Wanaambiwa vitu ambavyo ni pleasant things. Kama iko hivyo, niambie Kristo anapata huzuni kiasi gani? Lakini walinzi walikuwa wametekwa, walinzi walikuwa wametawaliwa na nguvu za giza, walikuwa wameletwa ulimwenguni. Ndiyo nukuu ambayo tumeisoma hapa. Basi tuluke twende mwaka 1868. Hapa kuna maonyo, kuna huzuni kuu ya dada White, ya mama White ambayo anaelezea hapa, akielezea kwa huzuni kuu mno.
Nilisema kwamba hatutapita katika miaka yote, tutapita katika miaka ambapo tutapata itatuindicate kujua kwamba je, kanisa la Waadventista wa Sabato lilipata kutubu au halikupata kutubu. Lakini kabla hatujaenda huku, tukaisoma hii nukuu hapa, ninaomba nikuambatanishie na hii video ya Pastor Mbaga. Embo msikilize Pastor Mbaga, umsikie anasemaje.
Niliamini kwamba ili uende mbinguni lazima usiwe na dosari hata hii, ushike sheria ngapi? Hivyo ndivyo nilivyokuzwa, lakini nikajikuta kila siku kuna moja nimekosa. Na andiko linasema mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno amekosa juu ya mangapi? Kwa nikajikuta kuna mambo niko sawa, kuna mambo siko sawa. Mwisho nikaweka agano na Mungu wangu, nikamwambia Mungu, nitaenda kusoma uchungaji, nitahubiri watu, watakaoelewa hili, watakaokubali wataokolewa. Mimi nimeona kuokolewa ni kugumu, kwa sababu kila nikijipima na kasoro. Kama na wewe ulikuwa kama mimi, nyosha mkono nikupe dawa iliyonisaidia. Kila wakati nikija kujiangalia nasema mbona kuna hii nimekosea. Naweza nikajitahidi, sikiliza hii sentence, nikafanya nini? Nikajitahidi, nikashika sabato vizuri. Mimi natokea kwenye familia ambayo sabato ilishikwa kifarisayo. Tunaoga Ijumaa. Kwa hiyo ukinitishia kama unajua kushika sabato, nakwambia nimetokea huko. Viatu vimepigwa kiwi, kila kitu kiko sawa, tumeng'arisha, vimetulia hapo. Wewe acha hizi story, kubali kuwa chini ya neema, ubadilishwe. Hii misimamo yako itakuua na mbinguni huendi. Wewe unasema si tulianza kula makande yaliyopikwa Ijumaa. Mzee Mkwizu anaelewa vizuri haya mambo. Ndiko tulikotoka huko. Tabu kabisa. Na niwaambieni kilichosababisha ndugu zetu, mmenielewa, wasielewe imani hii ni itikadi ambazo hazina misingi katika Agano Jipya. Wanashindwa kuelewa hivi hii ikoje. Siku tutakapoelewa Sabato katika mtazamo wa Agano Jipya, kanisa hili ni dogo, halitatosha. Na Mungu atusaidie sana. Taratibu taratibu hadi siku nilipoelewa kumbe nipo kwenye Agano Jipya, lakini naishi kwa masharti ya Agano. Ngoja niwaulizeni swali. Kwa mujibu wa sheria, sijasema amri, nimesema nini? Maana kuna tofauti kati ya sheria na nini? Ni vitu viwili tofauti, usije ukavichanganya. Amri ziko 10, sheria ziko za kutosha, nyingi kweli kweli. Kwa mujibu wa sheria, haikutakiwa mtu atoke Gangilonga aje kufanya ibada wapi? Maana ameshatembea zaidi ya mtumbo wa. Kwa hiyo mpaka hapo wote hapa mmevunja wote. Kuanzia mchungaji, maana pia
Naam rafiki, nafikiri umemsikia Pastor Mbaga kile anachokisema. Pastor Mbaga ni mwongo na mdanganyifu. Pastor Mbaga amedanganya umma. Pastor Mbaga amedanganya washiriki. Tena sio washiriki tu, na tuhuma hii inaenda kwa wachungaji wote wa kanisa la Waadventista wa Sabato, kwa sababu hakuna hata mmoja aliyesimama kurekebisha kauli za Pastor Mbaga kwa wale wote waliodanganywa. Na hapo amedanganywa roho nyingi sana, amedanganya roho nyingi, amedanganya watoto waliokuwa pale, kina mama waliokuwa pale, wababa waliokuwa pale. Pastor Mbaga anakwambia alikuwa akishika Sabato kifarisayo, alikuwa akioga siku ya Ijumaa, alikuwa akipika siku ya Ijumaa, kwamba ukimwambia kwamba umeshika Sabato anakwambia yeye ametoka huko. Kutoka huko maana yake ni nini? Ni kwamba yeye sasa hivi ukienda kwa nyumbani kwa Pastor Mbaga leo hivi tunavyoongea, ukaenda siku ya Jumamosi, basi ujue anaoga siku ya Jumamosi, anapika siku ya Jumamosi, maana ameacha kushika Sabato kifarisayo kwa mjibu wa maneno yake.
Hayo ni maneno ya Pastor Mbaga. Ujue kwamba wachungaji walimetekwa na ulimwengu na wachungaji wameanza kuvutwa na ulimwengu, sio kuanzia leo, ni kuanzia zamani. Haya ndiyo matokeo ambayo yametuletea uongo wa namna hii, wa kufupisha na wa kunyang'anya nguvu za ujumbe, au wa kuainisha ujumbe, wa kuambia watu vitu laini laini. Na unapoona anasema tulikuwa tukioga siku ya Ijumaa. Manake pale anapomaliza kusema pale, kusema hayo maneno, washiriki wanacheka. Washiriki wanacheka. Manake nini? Anawaambia vitu laini, vitu ambavyo vinapendwa na roho yao. Na maneno haya, vitu hivi laini vimeleteleza nini ndani ya kanisa? Vimeleteleza jambo hili hapa. Hiki ndicho ambacho kimesababisha, hili ndiyo maneno ya wachungaji kama hawa ndiyo yamesababisha vijana kama hawa kujitokeza ndani ya kanisa. Nafikiri unawaona vijana hao wanachokifanya. Hawana wanachokifanya zaidi ya upuuzi mtupu hapo wanaofanya. Huo ni upuuzi rafiki, ni ujinga. Kijana wa Kiadventista anasuka rasta, uliona wapi? Wasabato wa sasa hawana tofauti na ulimwengu zaidi tu ya siku anayoiabudu. Yaani huo ndio ukweli uliosalia. Nafikiri umejionea hapo kitu ambacho walikuwa wanakifanya vijana hao. Hawana wanachokihubiri, hawana wanachokifanya. Mafundisho laini na mepesi yamefanya kanisa kugeuka danguro la wanyang'anyi. Na zaidi siku hizi wa vijana wa Kiadventista wanavaa vibaya kuliko hata wengine walio wa ulimwengu. Naweza nikamchukua rafiki yangu wa Kipentekoste, nikamchukua rafiki yangu wa Kiadventista, ukakuta kijana wa Kiadventista amekuwa ni mbovu, mbaya, mwenye kuchukiza namna alivyojivika, kwa sababu ameacha ulimwengu, amemwacha Yesu, na kwa sababu ameenda ulimwenguni. Pastor Mbaga anadanganya. Anadanganya kwa nini? Ngoja tusome nukuu ili tuone anadanganya kwa nini. Pastor Mbaga anazungumzia kwamba kupika siku ya Ijumaa na kuoga siku ya Ijumaa kwamba ni kushika Sabato kifarisayo. Huo ni uongo mtupu. Na nikwambie, mtu anayepuuzia maneno ya Mungu anaitwa mpuuzi. Na kama yeyote yupo anayepuuzia maneno ya Mungu anaitwa mpuuzi. Mpuuzi maana yake ni mpuuziaji wa jambo fulani. Na kama wanapuuzia maneno ya Mungu wanaitwa wapuuzi. Hakuna kumumunya maneno. SDA imekuwa Babeli na imekuwa dada kwa makanisa mengine ya Kipentekoste au kwa makanisa mengine ya Kiprotestanti yaliyoasi. Na ndiyo maana leo hii hata Sabato wameacha kuishika kama ilivyoagizwa. Ngoja tuone imeagizwa namna gani. Imeagizwaje tushike Sabato? Kitabu ni Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 6, ukurasa wa 355, paragrafu ya 3, nayo inasema, on Friday let the preparation for the Sabbath be completed. Anasema siku ya Ijumaa hakikisha kwamba, angalia kwamba matayarisho yote kwa ajili ya Sabato yamekamilika. Anaendelea kusema, see that all of the clothing is in readiness and that all of the cooking is done. All of the cooking is done. Anasema see that all of the clothing is in readiness and that all of the cooking is done. On Friday. On Friday. Kwamba siku ya Ijumaa hakikisha kwamba nguo zote ziko tayari kwa ajili ya Sabato. Na tena sio tu nguo, hakikisha kwamba mapishi yote yamekwisha kufanyika, upishi wote umekamilika siku ya Ijumaa. Kumbe siku ya Ijumaa ni siku ya kupika chakula kinacholiwa siku ya Sabato, na kupika chakula kupika chakula Ijumaa kinacholiwa siku ya Sabato sio ufarisayo, ni kuyashika maagizo. Anaendelea anasema, let the boots be blacked and the baths be taken. Let the boots be blacked and the baths be taken. Anasema hakikisha kwamba, angalia kwamba viatu vimekwisha kung'arishwa, viatu vimekwisha kupigwa kiwi, halafu pia na kuoga kuwe kumekwisha fanyika. Oga siku ya Ijumaa, pika chakula Sabato siku ya Ijumaa. Ndiyo maana inaitwa siku ya maandalizi ya Sabato. Ikiwa hayo yote tungeyafanya siku ya Sabato, maana yake isingeliitwa siku ya Sabato, kwani yale ambayo tungeyafanya Ijumaa yangefanana na mengine mengi tungeyafanya siku zingine. Lakini siku ya Ijumaa tunafanya mambo mengi ambayo hatutakiwi kuyafanya ndani ya Sabato.
Siku ya Sabato unahitaji kula, lakini utakula chakula kilichopikwa lini? Siku ya Ijumaa. Unahitaji kuvaa, utavaa nguo zilizopigwa pasi, zilizoandaliwa lini? Siku ya Ijumaa. Wewe mama, kama unamwandalia mmeo mavazi siku ya Jumamosi, acha hiyo, ni dhambi. Acha kutenda dhambi, unavunja siku ya Sabato, unavunja amri ya 4, na avunjaye moja, Yakobo 2:10, amevunja zote. Amevunja zote. Na kwa kufanya hivyo, angalia, unaweza ukawa unavunja Sabato bila kujua. Acha kutayarisha nguo za kwenda za kumwandalia mmeo siku ya Jumamosi. Ziandae Ijumaa. Ijumamosi ni siku ambayo ni takatifu, siku ya utakatifu kwa Bwana. Na wewe baba, kama unaandaa nguo zako siku ya Jumamosi, kama unaoga siku ya Jumamosi, acha hiyo, ni dhambi. Tunaambiwa tutoke Babeli. Acha kumsikiliza huyo mpotoshaji au wachungaji kama mbaga, mbwa mwitu wanaokula kondoo, mbwa mwitu walio ndani ya makundi ya kondoo. La sivyo, kama utaendelea kuwasikiliza watu wa namna hiyo, maana yake utapotea. Utapotea na utapotea katika hali yako ya usalama, maana hakuna atakayekuwa amekushika mkono, lakini utakuwa umeenda wewe mwenyewe. Na hata hivyo wengine wanasema mbona unasema maneno magumu? Lakini sio maneno magumu. Sikiliza nukuu inavyosema. Anasema it is possible to do this. If you make it a rule, you can do it. Acha kusema siwezi. Ifanye kuwa ni kanuni ya maisha yako, ifanye kuwa ni sheria ya maisha yako. Ikifika siku ya Ijumaa tu, unapoamka tu, weka ratiba kwamba leo nahitaji kufanya hiki, nahitaji kufanya hiki. Unahakikisha kwamba Sabato inapoingia umekamilisha kila kitu. Ukiwa umekamilisha kila kitu, mawazo yako yakapata kutulia. Na hivyo kama Isaya anavyosema kwamba ngoja nikusomee, yasiwe maneno yangu, wacha tusome Biblia ituambie Sabato namna inavyopaswa kushikwa. Isaya, kitabu ni Isaya 58. Isaya 58 anasema hivi. Kitabu ni Isaya 58. 58 mstari ule ni wa 13, anasema kama ukigeuza mguu wako usiharifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza kwa kutokuzifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe. Wala kusema maneno yako mwenyewe. Maneno yanatokana na mafikara, maneno yanatokana na kile ambacho unakiwaza katika muda maalum. Ili sasa usiweze kuwaza maneno, usiweze kusema maneno yako mwenyewe, unapaswa ulinde fikira. Ili uweze kulinda fikira, hakikisha kwamba shughuli zote ambazo ungezifanya siku ya Sabato zimekamilika siku ya Ijumaa, ili Sabato inapoingia hauna sababu ya kufikiria kuhusu mambo ya ulimwengu. Badala yake utawaza kuhusu utukufu wa Mungu, utawaza kuhusu maumbile matakatifu Mungu aliyoyaumba, utawaza kuhusu kile kinachoujia ulimwengu, utawaza kuhusu gharama ya ukombozi na kukufanya kumuona Yesu ni wa thamani, maana ni wa thamani, thamani iliyo dhahabu, kwa upendo wake mkuu alivyojitoa kwa ajili ya nafsi zetu. Tulikuwa ni wa kuangamia, lakini nafasi hii ndogo ambayo tumeipata, ambayo itatuinua na kutuweka mahali pa pekee sana, sio muda wa kupoteza, sio muda wa kulala, ni muda wa kuamka, sio muda wa kuwa gizani. Rafiki, amka, acha kusikiliza viongozi vipofu. Amka rafiki, muda umeisha, muda umeisha. Kama muda haunielewe umeisha. Labda unaweza kumuelewa Mama Samia yeye labda kidogo, kwa sababu wengi wanaamini wasomi. Hebu msikilize Mama Samia.
Kirusi kijacho kitakuwa kikali zaidi kuliko hiki.
You can read more about this in my new book, How to Prevent the Next Pandemic.
Nikamuuliza, umejuaje hivyo? Ni sayansi au ni cha Mungu? Na kama ni cha Mungu, wewe ulikijuaje? Na kama ni sayansi, kwa nini mnavitengeneza?
Mchezo mchafu wa kuliangamiza.
Umesikia? Umemsikia Mama Samia? Mama Samia anauliza kuhusu kirusi kinachokuja ambacho wametangaza, kina Bill Gates wanatangaza, Joe Biden anatangaza kwamba 2025, 2025 there is a great pandemic that will be greater more than COVID-19, kwamba kutakuwa na ugonjwa mkubwa wa kuambukiza ambao utakuwa ni mkubwa kuliko kirusi cha corona. Sasa anasema kwamba hicho kirusi wao wametambua namna gani? Kama ni cha Mungu wao wamejuaje? Kama ni wao wanatengeneza, kwa nini wanavitengeneza?
Lakini iko hivyo, hiyo imesalia hivyo. Mama Samia hana kauli juu ya Biden, hana kauli juu ya Umoja wa Mataifa, hana kauli juu ya Umoja wa Afrika wala kitu kingine chochote chochote. Badala yake mnyama ndiye yuko kwenye utawala, anaamua kipi kifanyike na kipi kisifanyike. Na anapokuwa anaamua hivyo, kwa sababu yeye amekalia mwanamke wa Ufunuo 17, amekaa juu ya mwanamke, amekaa juu ya mnyama. Badala yake, maana yake kitu kinachokuja kufanyika ni nini? Kinachokuja kufanyika ni kwamba yale aliyoyapanga katika Umoja wa Mataifa, katika World Economic Forum yanakuja kutimizwa hivi punde. Jiandae, toka mjini. Jiandae, birere, toka mjini, enda tafuta mahali ambapo utakuwa ukilima kwa sasa. Kama utafanya maandalizi haya rafiki, yakakukuta haya mambo mjini, ole wako, ole wetu kama yatatukuta mjini. Na pia kama haya mambo yanakuja hujafanya maamuzi, angalia mlango wa rehema usije ukafungwa na wewe ungali ndani ya SDA. Maana mlango wa rehema ulipofungwa kwa Yerusalemu, hakuna aliyebadilika akili ya kusema kwamba ni kweli Warumi wamezingira, ni kweli mabaya yamekuja, akatoka ndani ya Yerusalemu. Badala yake wote waliangamia ndani ya Yerusalemu, maana walikataa agizo lilipokuwa likisema kwamba katika Mathayo ile 24 mstari wa 15 kwamba mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afanye nini? Na afahamu. Lakini wengi hawakusoma kwa kufahamu, kama vile leo wengi wanasoma maandiko haya. Maandiko wengi wanayasoma tu, wengi sana, lakini hawasomi kwa kufahamu. Wanangojea muda ambapo watakuwa wamechelewa. Na kuomba rafiki, usiwe miongoni mwa watakaochelewa. Na kukaribisha, tukaribishane, tuombeane, tukaribishane kwenye ufalme wa Mungu, si kukaribishana katika mahali ambapo mnyama anatawala. Unaweza ukawa unaendelea kubisha, lakini kwa nini ubishe? Kama unabisha, labda angalia basi hiyo clip niliyokuonyesha hapo katika kipande cha video nilichokuonyesha katika channel hii ya watendakazi wa saa 11. Kuna channel nimeweka hapo, kuna video nimeweka hapo ikionyesha mkutano ambao ulifanywa na GC au General Conference na viongozi wake, ukafanywa na Wakatoliki pamoja. Na kuna clip zingine pia nitazidi kuzileta. Karibu katika somo lijalo. Niliahidi kwamba tutaenda hadi 1868 lakini hatutafika. Karibu katika somo lijalo tutapita mwaka 1668. Hapo kuna maonyo makali. Karibu tuone Ellen G. White alisema nini kwa kanisa. Zaidi zaidi sasa ninapenda kusema kitu kimoja. Hatuna muda wa kuendelea kulala. Nikukaribishe upate kuangalia clip ambazo nilikuwa nimezitweka mtandaoni. Clip ya kwanza ambazo niliweka ikionyesha namna gani mahubiri ya kulainisha ujumbe yameleteleza uovu ndani ya kanisa ilikuwa ni hii hapa. Angalia upumbavu huo wanaofanya. Huo ni upumbavu, tuache kulainisha maneno. Huo ni upumbavu na unasimamiwa na viongozi wa General Conference. Hakuna kanisa ambalo halina hili kundi. Na kitu kingine ambacho wanakifanya ni hiki hapa. Na wanatoka hapo, hao ndio wanaenda kuwa viongozi wa watoto wengine ambao wanaenda kuwafundisha. Hao ndio wanatoka kuwa viongozi marida ambao wanaenda kuwa viongozi wakiwaongoza Pathfinder. Na kisha kama hao wameharibika, unafikiri wale watoto watabaki salama? Ni lazima na wao pia waharibike. Huo ndio ujinga uliomo ndani ya Wasabato kwa sasa. Huo ndio ujinga unaoendelea kwa Wasabato. Nyingine ilikuwa ni ya Mama Samia na nyingine ilikuwa ni klipu ya Pastor Mbaga, lakini hizo sitazirudia maana zenyewe ni ndefu. Nikukaribishe tupige magoti, tujikabidhi mikononi mwa Mungu, na karibu kwa ajili ya kuendelea na somo lingine tutakapokuwa tumekwisha kurudi hewani. Na kushukuru kwa kuwa pamoja nami kuanzia mwanzo hadi mwisho, na majina yangu naitwa Joseph Erasto. Tuombe. Nakushukuru Mungu muumba mbingu na nchi. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Tuhurumie kwa sababu tu wakosaji na wenye dhambi. Tunaomba uwe pamoja nasi katika kipindi hiki ambacho mwovu shetani anatenda kazi. Mafundisho ya uongo ni mengi, juhudi za shetani zimeongezwa maradufu, lakini tunakusihi utulinde katika uwepo wako, utulinde katika mbawa zako, utulinde katika himaya yako, tuwe miongoni mwa wale watakaokulaki Bwana wetu utakaporudi.
Tunakushukuru kwa sababu utatutendea mengi, japo tumeomba machache, na yote tumeomba kupitia jina takatifu, jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amina.